Karibu sana mtoto wa Mungu. Ningependa nikufundishe ni vitu gani unapaswa kufanya especially pale ambapo unapitia changamoto ambayo huielewi. Inaweza ikawa pengine upo kwenye mahusiano, kwenye ndoa, na mume anabadilika ghafla na hauoni sababu yoyote ya kubadilika kwake, au mke anabadilika ghafla, au upo kwenye biashara, ghafla biashara inaanza kusimama, huelewi kuna nini kinatokea, lakini kuna mambo unayoona katika ulimwengu wa mwili ambayo moja kwa moja yanakuonyesha kwamba kuna shida, lakini ukiangalia sababu huioni. Nataka nikwambie sababu ipo katika ulimwengu wa roho. Na ni nini unapaswa kufanya? Ni nini unapaswa kufanya baada ya kugundua kitu kama hicho? Nitakusomea katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kuna uwezekano umeomba sana, kuna uwezekano umesali sana, lakini bado huoni matokeo. Katika kitabu cha Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. So sio kusali peke yake tu, na kufunga. Sasa watu wengi kitu ambacho kinawaangusha kwenye vita vya kiroho, kwa sababu ambacho unapaswa kufanya pale ni vita, kwa sababu kuna kitu adui amechukua ambacho unapaswa kurudisha. Huwezi ukarudisha kwa kumbembeleza, lazima ujue maombi ya vita. Watu wengi hawataki kabisa kujua maombi ya vita kwa sababu wanafikiria kwamba wao wataomba shida zao na Mungu atawajibu tu. Yaani kwamba naomba Baba unisaidie hiki na hiki, alafu Mungu atawapa. Kuna wakati Mungu atataka uingie vitani upigane, kwa sababu Biblia inasema wewe ni lungu lake. Kama wewe ni lungu lake, maana yake that means you have to do something. Yeremia 1:10 inazungumza kwa habari ya kwamba wewe, Mungu ametuweka juu ya wafalme. Amina. Na sisi ndio ambao tutasimama kung'oa, kuharibu, kuangamiza. Maana yake nini? Sisi tuna kazi ya kufanya. Maana yake usipofanya, Mungu naye anasubiri ufanye, because alimtuma mwanae wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili atupe mamlaka. Sasa kama mamlaka umepewa na hautaki kuyatumia, maana yake kuna shida somewhere. Sasa lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Maana yake nini? Hautapigana tu vita kwa kusali. Kuna wakati lazima ufunge. Na tayari ukishaona mambo hayaeleweki, rafiki yangu, kwa nini usifunge? Kuna mtu mmoja kwenye group alitafuta, anasema anataka kusali novena, maombi ya siku 9, alafu anauliza, anasema, je, nikiwa nafunga masaa 3? By the way, kufunga masaa 3 huo sio mfungo. Imagine watu wengi wakila labda saa 3, anaweza kukuta anakula saa 8. Masaa 6 yamepita hapo, masaa 5. Huwezi ukaniambia kwamba masaa 3 umefunga, rafiki yangu. Huo sio mfungo. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna shida somewhere ya kiroho. Na pengine ni mtu ambaye unataka shortcut, kitu ambacho hakipo kwenye mambo ya kiroho. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Lazima utambue kwamba kuna vitu hautashinda kama unajihurumia. Na hiki kitu tunaisema kila siku. Kama unajihurumia kuna vitu hutashinda, utavisikia tu kwa watu, lakini hautashinda. Utashuhudia watu wanashuhudia ushuhuda, lakini hautashinda kwa sababu unajihurumia. Kujihurumia mbele za Mungu ni nini? Ni kusema hauko tayari. Imagine mtu anajihurumia anasema anataka kufunga masaa 3. Huo ni mfungo? Hapana, huo hauwezi kuwa mfungo. It doesn't matter. Utasema unaumwa madonda ya tumbo. Kuna watu walikuwa wanaumwa madonda ya tumbo, walipofunga baada ya mfungo walipona. Usifikiri kila madonda ya tumbo ni madonda ya tumbo. Mimi nimefanya huduma nyingi, watu wanapandikizwa madonda ya tumbo. Tena hii huduma ni, I think jana nimetoka kufanya huduma ya mtu ambaye alipandikizwa madonda ya tumbo. Sio madonda ya tumbo. Maana yake adui anajua kuna nguvu kubwa katika kufunga, na akitaka kukukamata huwa anapanda kitu kinaitwa madonda ya tumbo. Na sasa hivi ndio technique anayoitumia, kwa sababu anajua watu wengi ni wazembe, wanajihurumia. Kwa hiyo utakuta ushapandiwa hayo madonda muda. So when ikishafika hatua ambayo Mungu anatoa, anakupa ujumbe wa kwamba unapaswa kuingia kwenye mfungo, wewe utasema hapana, na madonda ya tumbo. Lakini kumbe ungefunga ndipo ambapo ulikuwa unaenda kupona. Kuna mtu atasema we mtumishi hujui tu. By the way, ninakupa ushauri ambao utakusaidia. Siko kushindana na maamuzi yako. Kwa hiyo kuna vitu hautapiga hatua kama hujaamua kusali na kufunga. Sio tu kufunga, kwa sababu kuna watu wanafunga, anaamka asubuhi hali anakula saa 12 na kesho yake, lakini haombi. Lazima usali na kufunga. Ukifunga peke yake haitoshi, ukisali peke yake haitoshi, ila ukifunga na kusali Kuna kitu kinatokea. Lakini baada ya hapo pia lazima ujue kuwa lazima utoe sadaka. Hatunaga mafunga au maombi. Huwezi ukasema una maombi ya siku 21 afu zikifika 21 unalala. Hapana, lazima utoe sadaka maalum kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mfungo wako. Mungu awabariki sana, niwatakie siku njema.